Jina lako toka kazini mama.
Inayoendeshwa na shirika la Humble Unemployment Solutions in Tanzania, kwa kifupi HUST, HUST, yenye makao yake makuu mjini Njombe, mtaa wa Nazareti.
Asante mama, nakushukuru sana, sitakuangusha. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri wa Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Watoto na Watu wenye Mahitaji Maalum.
Shirika hili la HUST lilianzishwa mwaka 2018 mwezi wa 6, na moja ya changamoto ambayo tuliiona katika jamii yetu ni ukosefu wa elimu ya hedhi salama pamoja pia na ukosefu wa vifaa vya hedhi.
Mheshimiwa, naam, karibu. Sawa, Mama Samia, sensa inafanyika tarehe ngapi?
Na hiyo ilionekana kwamba katika elimu ya hedhi salama unakuta kuna uchafuzi wa mazingira, sababu watu hawajafundishwa jinsi ya kuteketeza mara watumiapo zile sodo za muda mfupi, jinsi gani wataziteketeza na kuzitunza ili kuepuka kuchafua mazingira na hata kuhatarisha viumbe hai vingine.
Naam, mtoto wa mzee Chaula. Inafanyika tarehe ngapi? Hebu mpe maziwa apate kwanza akili ya kukumbuka. Mpe maziwa.
Na pia wengine wameshindwa kukidhi gharama za sodo za muda mfupi, na hivyo wengine wameshindwa kufika makazini kufanya kazi inavyopaswa au kufika mashuleni kwa masomo, au wengine kutumia vifaa visivyo salama ikiwemo magodoro, hata majani ya porini au vitenge vikuukuu au blanketi pisi wanakata, yani blanketi zile nzito nzito kidogo wanakata na kutumia badala ya kutumia kitambaa ambacho ni sahihi au bidhaa ya sodo ambayo ni sahihi na salama kwa afya yake.
Mwingine pale, naomba mpatie maiki pale. Burueni wanasema unapendelea, nenda na upande huu. Napendelea. Wanasema unapendelea. Ngoja niende kwa mama. Balozi. Naam, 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 naam. Balozi, tafadhali. Amesema sijamsikia, sijamsikia. Jibu la shilingi 1000. Anasemaje? Dada Eva anasemaje?
Kwa kuliona hilo, tuliona tuanze kutoa elimu mashuleni, na kwa mkoa wa Njombe tumefanikiwa kuzifikia shule 4
Makofi mengi sana. Mwezi ni Agosti, tarehe mpaka itakapotangazwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
kata ya Uwemba, ikiwemo shule ya sekondari ya wasichana ya Ana Makinda, Uwemba Sekondari, Uwemba shule ya msingi, Ikisa shule ya msingi, chini ya ufadhili wa mbunge wetu Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Makofi mengi sana kwake. Apewe shilingi 10,000. Hiyo ni kama surprise pia. Sawa. Rudi nyuma. Swali lililokuja ni la shilingi 50,000 baada ya burudani hii.
Na hata sasa tuko mbioni tukishirikiana na mbunge wetu kupata sodo 635 kwa ajili ya shule hizo 4 zenye thamani ya milioni 40 ili kuweza kuzizalisha na kuwagawia wale watoto ambao walionyesha uhitaji wa taulo hizo.
Mjomba Sarakasi, tunaenda kwa namna hii. Soma vipeperushi vizuri. Leo kama hujaondoka na mtaji hapa, sio bahati yako. Rudi nyuma, rudi nyuma. Lakini pia nawakumbusha kutembelea mabanda ya NSSF, CRDB Bank pamoja na NMB Bank.
Lakini nje ya Njombe tumeweza kufikia shule ya sekondari Kilolo
Wana maswali yao, nitakuja nitayauliza hapa na huduma wanazotoa.
iliyoko Iringa, na huko tuliweza kutoa sodo seti 470 mwaka 2020, lakini tulifika Tanga mwaka 2019 kwa wanafunzi 200 mjini Tanga
Lakini sasa hivi ukipata muda tembelea NSSF, nenda CRDB Bank, lakini nenda na NMB Bank. Mjomba Sarakasi, dakika 5. Ae!
kwa shule za msingi, lakini pia tuweza kuwagawia seti 400 shule ya msingi Kiparang'anda iko mkoani Pwani wilaya ya Mkuranga, na tuko mbioni kwenda kuzipeleka tena seti zingine 400 shule ya sekondari Kiparang'anda, ikifuatiwa na shule nyingine tena ambayo iko jijini Dar es Salaam yenye wanafunzi 835 watapatiwa sodo hizo seti iliyokamilika mwaka huu.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma tena, rudi tena, rudi tena.
Na wote hao tutawagawia kabla ya siku ya hedhi duniani ambayo ni tarehe 28 kila mwaka tunaadhimisha mwezi wa 5, na mtakuja pekee ndio watakaogawiwa tarehe 27 mwezi wa 5 kuadhimisha kilele cha siku ya hedhi salama duniani mwaka huu chini ya udhamini wa Rotary Club Bahari. Sasa sisi tumekuja hapa ili kuonyesha ni huduma gani tunaitoa kama shirika, lakini pia watu hawafahamu nini tunafanya, lakini pia hawajui kwamba hedhi inapaswa kufundishwa, elimu ya hedhi. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaona kama hedhi ni kitu ambacho huwezi ukaongea kwa waziwazi. Hiyo tunaita kwa Kiingereza poverty, period poverty. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa umaskini wa hedhi tukiungana na malengo ya milenia endelevu ambayo yanatakiwa yakamilishwe 2030 kwamba tutokomeze umaskini wa hedhi. Ndio maana tuko hapa. Changamoto iliyopo ni kwamba uhitaji ni mkubwa sana, lakini ufadhili ni mdogo, yaani kupata ruzuku kwa ajili ya wale wanaohitaji bidhaa hizi au kufikiwa na bidhaa hizi na elimu pia ya hedhi imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunajaribu Nchi Tanzania inafanya kazi Tanzania bara. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo hatuwezi kufika. Tumeshaanza mawasiliano na wabunge wa halmashauri zingine kama halmashauri ya Wanging'ombe, jimbo la Magharibi, jimbo la Mashariki, tulishawasiliana nao na tayari jimbo la Magharibi walishaomba bajeti jinsi gani wanaweza akasaidia shule zile za halmashauri yake, hasa kwa kuanza shule ya wasichana ya Maria Nyerere yenye wanafunzi 750.
Watu wa mtindo gani?
Tumefikiwa na watu wa aina mbalimbali, wakiwemo watu wa Wizara ya Afya, mashirika mbalimbali wa serikali, watoto wadogo, pia watoto wa kiume wamekuwa na interest kubwa ya kujifunza ili waweze kusaidia jamii zao.
Jamii nyingi zinaamini suala la hedhi ni sehemu kama nyeti sana. Nyinyi huwa mnakabiliana nalo vipi?
Ndio hapo tunakwambia tunavunja ukimya dhidi ya hedhi, kwa sababu hakuna usiri kwenye hedhi, kwa sababu bila hedhi mimi na wewe tusingekuwepo. Kwa hiyo tunajivunia kwenda hedhi. Kwa hiyo hakuna ukimya, hakuna mwiko. Tunajaribu kuvunja ile habari ya kusema kuna mwiko, miko mbalimbali na imani potofu dhidi ya hedhi.
Okay.
Na tunashirikiana na serikali kwa vizuri sana ili tusipate changamoto au vikwazo vya kutotoa huduma, kwa sababu huwezi kwenda kufanya kazi kwenye shule kama hujamhusisha afisa maendeleo ya jamii na afisa elimu mwenyewe. Kwa hiyo ukienda kwenye shule bila afisa elimu kujua, unaweza usitoe elimu. Kwa hiyo unaanza kwa afisa elimu wa halmashauri ya husika, atatoa taarifa kwa afisa elimu kata na maendeleo ya jamii huko, hapo unatoa elimu. Lakini usipofanya hivyo, ina maana unakuwa unavunja taratibu. Kwa hiyo sasa wanatusaidia, tunashirikiana nao kwa karibu. Lakini leo napenda kuambia kwanza kwamba nawakaribisha katika banda namba 26 upande wa idara ya afya. Huku tuko hapa kutoa elimu ya hedhi salama na kuvunja ukimya dhidi ya hedhi, lakini nawakumbusha wazazi na hata wale walezi kukumbuka kutenga budget kwa ajili ya sodo. Naposema sodo, maana yake jina maarufu inasemekana ni pedi, lakini jina la Kiswahili fasaha ni sodo, kwa ajili ya watoto wa kike au wenzi wao.
Sasa kwa hiyo utajibu hivi: jina langu fulani fulani, sensa ya 2022, niko tayari kuhesabiwa, alafu ndio unajibu.
Kwa hiyo damu zenyewe ndio hizi, Kiswahili chake zinaitwa sodo. Kiswahili fasaha
Nataka nijue kwanza utayari wako kabla tujaendelea.
zinaitwa sodo,
Wanawachukua na nyinyi.
Unasema sensa ya 2022, mimi niko tayari kuhesabiwa, naitwa fulani bin fulani, alafu unatiririka.
na hii hapa inaitwa shini au kifuko shikizi kwa Kiswahili. Ndani ya hii shini kuna material inaitwa PUL.
Karibu.
Hii ni waterproof, haipitishi maji kwa sababu damu yetu ni maji maji, kwa hiyo haiwezi kupitisha maji.